Moja ya athari ya ugonjwa huu ni mtu kupata kiharusi. Uwezekano wa kupata kiharusi ni mkubwa kwa wagonjwa wa aina hii kwa sababu zile seli au zile seli ambazo zimeshajikunja selimundu zimetengeneza sickle shape zinaweza kublock blood vessels kule kwenye ubongo na huenda zikaleta kiharusi. Na pia hiyo hiyo pia inaweza ikatokea katika kifua, mtu akapata kitu kinaitwa acute chest syndrome, ambao sasa dalili zake tumeshazungumzia hapo juu. Mtu anakuwa anabanwa na kifua, kifua kinauma. Pia hivyo hivyo inaweza ikatokea kwenye macho, mtu akakosa kuona au akapoteza uono wa macho. Hiyo hiyo pia inaweza ikafika kwenye joints, ikaleta maumivu ya viungo, maumivu ya viungo sehemu mbalimbali, kuvimba, na pia ikileta shida kwenye upande wa tumbo, pia mtu anakuwa analeta dalili za maumivu ya tumbo. Kwa hiyo athari zake zinakuwa almost kila sehemu mwilini, kutokana na kwamba, na hii inaleta athari sana kwenye sehemu ambayo damu inatembea taratibu sana au mishipa ya damu ni midogo sana. Kwa hiyo hapo ndo dalili kubwa zinaanza kuonekana na athari za maeneo hayo zinaanza kujileta, na pia viungo mbalimbali vya kwenye mwili, kwa mfano figo, ini na nini na spleen ambayo tumezungumzia, yote inaweza kitu ikaleta organ damage, yani kile kiungo kuharibika kutokana na kukosa oxygen, na baadhi ya vingine kutokana na kwamba kunakuwa kumezibwa sehemu, yani kunakuwa kuna zile mishipa ya damu imejiziba kutokana na zile cells zimejikusanya sehemu zile. Kwa hiyo sehemu husika inakuwa haipati damu kwa wakati au ina ya kutosha. Kwa matokeo yake inaweza ikaharibu kiungo chochote katika mwili. Nashukuru sana.